Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya kesho tutashuhudia mchezo mwingine, mchezo wa pili wa robo fainali ya kombe la Klabu Bingwa Afrika ni kati ya Simba Sports Club kutoka Tanzania lakini pia na Kaizer Chiefs kutokea South Africa, na Simba wakiwa nyuma kwa magoli 4-0. Tukiangalia mchezo uliopita katika weekend iliyopita katika uwanja wa Soccer City BFNB uko nchini South Africa, Simba walikubali kichapo cha magoli 4-0. Kesho Simba wataweza kupindua meza au ndo meza yenyewe itawapindukia? Lakini tukiangalia kichapo kilichopita Simba ambacho walikipokea dhidi ya Kaizer Chiefs, mashabiki wengi wa Yanga walifurahia jambo hilo. Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Simba, amewatumia ujumbe watani zao wa jadi Yanga kuhusiana na mchezo wa kesho, huku akiwatania kwa kuposti matokeo ya mabao 5-0 ambao Simba walifunga Yanga mwaka 2012. Mara baada ya kuweka matokeo hayo ambapo ubao ulisoma kwamba Simba imefunga 5 klabu ya Yanga, na chini ameweka ujumbe akiwatumia watani zao wa jadi Yanga kwa kusema hivi: la ajabu litakuwa ni lipi Simba kushinda 5? Akili zenu mnazificha wapi utopolo huu amnazo umeuanza lini? Hamjui Simba kushinda 5-5 kwa Mkapa ni ada yetu? Kakojoeni mkalale, sisi ndio wababe wenu. Au mnaona wivu zile 5 tunazo wakongota tukiwa Bumunda na wenzenu? Kaeni kimya wanaume, tukiwa kazini. Subirini tuemee nafasi na nyie mwakani mje kuosha nyago hizo bumbavu. Huo ndo ujumbe, kidogo ni maneno ya kejeli lakini yenye ukali ndani yake, Haji Sunday Manara akiwaambia upande wa Yanga ambao kwa sasa wanaibeza Simba ambayo iko robo finali na ni mchezo wa pili wanaocheza kesho, na mchezo wa kwanza walipoteza kwa magoli 4-0. Lakini pia kuishia hapo akaweka caption nyingine mbili, naanza na ya kwanza. Anasema hivi: furaha ya mashabiki wa Yanga ni pale Simba inapofungwa na timu nyingine, maana timu yao imeshindwa kuwapa furaha mashabiki wake. Hiyo ni caption ya kwanza. Lakini caption ya pili anasema hivi: furaha yao nyingine ni kuongopewa ubora wa baadhi ya mitandao. Ya kwamba furaha yao nyingine ni kuongopewa na ubora wao na baadhi ya mitandao. Utasikia Sapong moja ni sawa na Boko 10, au Karinyo huyu ni wa kucheza Barcelona, au striker la dunia la tua Jangwani. Yani striker mwenyewe ni Piston. Hapa kimaanisha Piston kwamba Yanga kuna baadhi ya mitandao inakuwa inawasifia wachezaji kwamba Sapong moja ni sawa na Boko 10, Karinyo sio wa kucheza Yanga bali alibidi acheze Barcelona. Lakini pia Yanga ametua striker la dunia na striker mwenyewe amesema ni Piston, huku akimaanisha Fiston Abdulrazak. Huku pia chini akaendelea tena kwa kusema hivi, ameweka emoji za kukera na anasema kina Priva na wenzie wana dhambi sana, akimaanisha Privadinho, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Clouds Media. Huwa anawasifiaga sifiaga sana wachezaji wa Yanga wapya. So anasema akina Priva wana dhambi sana kuwasifia wachezaji wa Yanga ambao Haji Sunday Manara anasema hawana ubora wowote. Je, kupitia maneno haya ya Haji Sunday Manara akiwaambia watani zao wa jadi Yanga, una yapi kuhusiana na maneno haya, lakini pia na hizi caption mbili zenye kejeli, lakini pia na maneno fulani yenye ukali ndani yake? Una yapi? Share kwenye upande wa comment, mimi comment section. See you next. Bye bye.